Ndio, sipendwi.
Au kuna sababu yenye upendi?
Na gundu.
Eh, una gundi?
Ndio.
Ah, usijali utapata.
Abedi TV, jicho la nyumbani.
Ya ndugu mtazamaji wa Abedi TV jicho la nyumbani, kwa majina naitwa Sister Glory, nyuma mzee Baba the King Santo. Ya usisahau kushare, kulike na subscribe kwenye TV letu la Abedi TV ili kupata vitu vizuri. Ya leo niko maeneo ya Otra location. Yaani hapa navutia sana, niko na kaka wazuri sana hapa. Kaka mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Lebin Eze, Mr. Kujiamini.
Nani?
Lebin Eze, Mr. Kujiamini, fashionist.
Ah, vizuri sana. Kaka mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Demsoni Mr. Socio.
Nani?
Demsoni Mr. Socio.
Ya, vizuri sana ya. Kaka mambo?
Ah, poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Pierre Tombatere.
Nani?
Tombatere.
We una mchumba?
Sina mchumba, mimi I'm single.
We nani?
I'm single.
Kwa sababu gani?
Ah, sina mchumba tu. Sipendwi.
We tu mzuri hivi haupendi kabisa.
Ndio, sipendwi.
Au kuna sababu yenye haupendi?
Na gundu.
Eh, una gundi?
Ndio.
Ah, usijali utapata tu. Mungu atakusaidia. Ya kaka, we una mchumba?
Ah, mimi sina kabisa.
Kwa sababu gani?
Da, naona yani nikisema nikuwe na mchumba, yani wachumba,
Gharama gani?
yani tunaweza tukasema ile mahitaji ile kidogo kidogo nini, najikuta mimi mwenyewe hapa niko zangu bachelor, sina mbele au nyuma, unaona kule. Alafu unaenda kukokotea mtu mwingine, nakuwa ni shughuli sana. Mimi mwenyewe sijiwezi, alafu nikokote mwingine wa pili, issue sana hiyo.
Mbona unaweza tu nguo tu ambazo umevaa, sijui zimetoka China, sijui zimetoka wapi. Ah, zimetoka wapi?
Hii zaga tuliagiza hapo Dubai hapo.
Wapi?
Dubai.
Ah, mpo vizuri kabisa. Hii ni shilingi ngapi?
Hii hapa hivi 200,000 hivi.
Eh, mpo vizuri. Hii suruali,
Hii suruali hapa hivi ni 150,000.
Ah, miwani.
Hii hapa hivi ni 30,000.
Ah, mpo vizuri sana. Alafu kofia.
Hii kofia hapa hivi ni 85,000.
Ah, mpo vizuri sana. Ndio unasema eti hawezi kuwa na mchumba. Mbona unavaa wewe mwenyewe unavaa vitu vya gharama gharama, sasa unaweza kukosa mchumbaji?
Sababu niko mimi peke yangu, kwa sababu tukikuwepo wawili, ni issue sana hiyo, issue kubwa sana, ndio kwa najiita single again.
Ah, vizuri sana. Ya kaka, wewe ni amsingo?
Ndio.
Sababu gani amsingo?
Wanawake wanaumiza.
Wanaumiza na nini?
Ukishaona leo unanitongoza na ukataa, na ulikuwa unampenda, kale ni kademu kabisa. Haya lote hivyo anaenda hivyo kabisa.
Gisi tu umevaa tu kaka mzuri kama wewe. Sijui wapi kama imetoka China. Kaka, hii imetoka wapi?
Hiyo imetoka Dubai.
Wapi?
Dubai.
Imenunua shilingi ngapi?
Milioni 8.
Milioni ngapi?
8.
Ah, upo vizuri kabisa. Hongera zako sana, naona mpo maeneo ya location. Mnaweza mkatuambiaje kuhusu, naona mna mazaga mazaga hapa. Mnaweza mkatuambiaje hapa?
Yaani zaga tukaamua kufanya mchango ili tununue hii hapa hivi chakula nini, tukafanya mchango sisi tuko watu watatu hapo, tukaeneza afu ndio tukanunua hii chakula wakatupikia.
Ah, vizuri sana. Yaani sijui mmenunulia wapi China wapi?
Hapa hivi tuliagiza hapo Dar es Salaam hapo, ilifika leo hii mzigo.
Mpo vizuri sana. Huyu ambaye amepiga huyu yupo vizuri kabisa. Mwenyewe alipiga ni nani?
Huyu hapa hivi mjomba huyu.
Ah, yupo vizuri kabisa. Hivi anapiga kwenye masherehe. Ah?
Kabisa.
Eh, kaka. Hii wali imetoka wapi?
Ah, tumepiga.
Wewe ndio umepiga?
Ndio.
Upo vizuri sana. Naona umepigilia suti. Suti nzuri sana imetoka wapi?
Ah, hii China hii.
China?
Ndio.
Ungana ojiwa.
Shilingi ngapi?
Hii moja hapa. Ina 50,000 tu China.
50,000?
Ndio.
Alafu hii?
800,000 za huku.
Ah?
Hii hapa tai inanunua 20,000 tu, ni bei ndogo.
20,000?
Ndio.
Mbona nimeipenda hivi alafu hii suruali?
Ah, suruali ndio na 500,000 hiyo.
500,000?
Ndio.
Sasa wewe ambao umevaa nguo ya 500,000 unaweza kusaje kuwa na mchumba?
Ah, sipendi tu kwa sababu anamizwa sana.
Sababu unaumizwa?
Ndio.
Unaumizwa na nini?
Na mapenzi.
Ah, unaweza kuambia kisi unaumizwa.
Ndio. Naumizwa sana, unakuta leo napenda, huko mimi naenda penda sipendi.
Ah?
Ndio shida hiyo.
Ah, Pole sana. Afu hii miwani imevutia. Shilingi ngapi?
Ah, miwani.
Eh.
500,000 hiyo.
500,000.
Ndio.
Vizuri sana. Imetoka China wapi?
Imetoka Dubai hiyo.
Ah, ni vizuri.
Pamoja na hiyo suti hapo. Hiyo hapo.
Ah, mpo vizuri sana. Ya wandugu wa Abedi TV, hawa kaka wanavutia sana. Sasa mnaweza mkaambiaje wandugu watazamaji wenu?
Yaani kwa siku ya leo tunaweza tukawaambia kuwa kwa jinsi ni tarehe 14 mwezi wa pili. Kwa tuliona siku ya leo ndo siku ambayo wapenda nao wanatokaga nini wanasherekea. Afu na sisi nao gisi tuko mabachela nini tukaona tena sisi nao tujumuike tu tusherekee pamoja na mkoma na tushare furaha. Ndio kitu tunaweza tukawaambia tu wana wa Abedi TV.
Ya vizuri sana. Sasa kaka, naona unaweza kuambiaje wandugu wa Abedi TV?
Ah, leo ni siku ya furaha, lakini sisi tuko single kabisa, hatuna issue yoyote ile.
Yaani mpo tu maeneo ya location tu.
Ndio kushikwa foto hapa. Ah, hapa tunapigwa picha.
Ya vizuri sana. Eh, kaka unaweza kuambiaje wandugu watazamaji wa Abedi TV?
Ah, nashukuru sana kwa sababu kupata nafasi hii. Nashukuru sana.
Ya wandugu wa Abedi TV, jicho la nyumbani. Tuko maeneo ya location. Kushare TV kupata vitu vizuri. Nyuma ya kamera kuna mzee Baba the King Santo, unyama mwingi sana. Ya.
Abedi TV, jicho la nyumbani.